Naam, waligani yetu wa Fetty Media, ni time nyingine tena tunakutana mara hapa kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari kemkem, basi kutoka huku na kule, moja kwa moja zote unaweza kuzinyaka katika channel yako ipenda Fetty Media. Nikukumbushe tu kusubscribe kama bado hujasubscribe, kuturn on notification kama bado hujaturn on notification, ili kuendelea kuwa miongoni mwa watu ambao mnakuwa mnazipata habari zetu hizo kwa haraka na wepesi kabisa, tukiwa pamoja, tukiwa tuna have a fun here, tunapeana tips hapa na pale, so tuendelee kwa pamoja mpaka tamati. Na siku ya leo kuna kubwa kuliko ambayo nimekusogezea, as you see there katika screen yako hapo, unamwona dada mlimbwende kabisa, anakumwambia au anamuita kama the queen of the Bongo Flava kwa upande wa ehe. Nikishasema queen hapo mtakuwa mshanielewa, hainaga upande queen, so huwezi kumweka mwanaume kwenye masuala ya queen wala nini. Mwanadada huyo bwana ameibuka na kushare la moyoni baada ya yote kupita usiku wa jana na nini, kucelebrate birthday ya mama yake na nini, akaruhusu muda huo upite, lakini akaona no, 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 lazima niteme nyongo, niongee yale yaliyokuwa moyoni kwa upande wake. Yepi ambayo alizungumza, basi tuwe pamoja sambamba kabisa mpaka tamati ili tuendelee kujua kipi kinachoendelea. Nikwambie Fetty Media tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news, vyote unakwenda kuvipata hapa hapa, wala siku ingine. Niko na mwenzangu mwandani afahamika kwa jina JR Sini. Kuna mengi makubwa tumekuandalia leo kama nilivyokuwa tease hapo na hiyo habari ya bwana dada huyo Zuchu. Ndugu yangu, mambo vipi?
Ah, poa poa.
Kazi nasemaje mtaani?
Kazi zinasonga tu, Mungu anasaidia. Yeah.
Naona sasa hivi maisha soft soft yamekunyokea.
Amna, Mungu anasaidia hivyo hivyo kibishi, si unajua? Yeah.
Okay. Kwanza kabisa unazungumziaje swala zima la masuala fulani ambayo yanaendelea kwa sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava? Tumeona wasanii kama wamechanjiwa au kama kuna kitu fulani wametumia, yani kila kukicha tunakutana na magoma mapya, mavideo, yani haikuwa, yani sio kawaida kama hapo mwanzo kuta mtu anaachia audio after audio after 2 weeks or 1 week anakuwa anaachia video, lakini tumeona wasanii sasa hivi wameamka, yani hata wiki haijaisha ashaachia video, mara audio video. Unadhani kitu kipi ambacho kimewafanya wasanii hao wawe moto kiasi hiko?
Ah, naweza kusema ni maandalizi tu, kila mtu alikuwa amejiandaa labda kwa kipindi hiki niachie nyimbo. Yeah, kwa hiyo kuna mwingine anaweza akaachia hivyo akahisi kama mnashindana, kumbe yeye mwenyewe alishaandaa. Kwa mfano kama kuna platform unaweka nyimbo kabla ya mwezi mmoja ndio inatoka. Yeah.
Okay. Habari ndugu yangu, tukiachana masuala hayo turudi katika upande huyu wa the Queen of the Bongo Flava hapa Tanzania bana. Siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri kabisa kwa upande wake yeye pamoja na familia yake. Ilikuwa ni siku ambayo wakisherehekea kumbukizi ya kuzaliwa mama yake Khadija Omari Kopa. Kwa siku ya jana walisherehekea katika nyumba ya Zuchu, lakini yote ya yote ilikuwa ni shughuli nzuri kabisa, ilikwenda shwari kabisa, walifurahi, walikunywa, walienjoy. Lakini kitu ambacho waja au walimwengu walikuwa wamekizungumzia sana ni baada ya kuview katika hizi wanaita akaunti tofauti tofauti za watu wa WCB na watu wa karibu na Diamond Platnumz na Diamond Platnumz mwenyewe, kwamba hata ile page ile fan page ya Instagram ya Diamond Platnumz Family nini, tulikuwa tujaona kwamba wamemwish Mama Khadija Kopa. Ehe, tukienda kwa Esma pia, tukienda kwa Nasibu mwenyewe, tukienda kwa watu wengi sana wa karibu wa WCB walikuwa hawajamuishi Mama Khadija Kopa basi. Na ukiangalia ni miongoni mwa watu ambao naweza kusema ni yuko karibu sana na WCB, vishosho vya hapa na pale huwa anaenda na support despite kwamba anakuwa analipwa hela au something else inakuwa inaendelea kwa nyuma, lakini hatujapata kuona wakimuishi. Wewe swala kama hilo unalizungumziaje?
Ah, mimi naona kama ni kiki tu kwa sababu ugomvi wake labda na Zuchu kwa mfano ingekuwa ni ugomvi wa serious usingeweza kumhusisha huyo Maza, lakini watu watengeneze mradi wapate kuzungumziwa, sababu Diamond na Maza kitambo sana wanajua na kabla hata hajamsaini Zuchu, ushaona. Kwa hiyo ni masuala ya kiki, anataka aendelee kuzungumziwa kwamba ugomvi bado upo na ukizingatia ana ngoma mpya. Yeah.
Na tumepata kuona hata Zuchu naye katika upande fulani ngoma ya Diamond Komasava hajaipata kuisupport kabisa. Yuko busy na ngoma ambayo mfanya na ndugu yetu Darasa.
Ya, sasa kama umeona sasa ndio hivyo ambavyo vitu vinazungumziwa ndio wanazidi kuzungumziwa yani. Kama hivyo watu wanaona kama kiki, wanaona kama jambo la serious, lakini kumbe wenyewe wanafanya kitu fulani kiki. Kwa hiyo hapo baadaye nao wanakuja tena watatafuta tena kiki nyingine kuhusiana na wao. Yeah.
Lakini kwa upande wetu tujawahi kubahatisha kumwona mama Dangote pamoja na mama Khadija Kopa akiwa kwa karibu sana, licha ya wanao watoto zao kuwa karibu na kuhusishwa kwenye masuala ya mapenzi na nini, lakini tuliona wawili hawa yani hawakuwaga karibu kabisa katika swala zima mpaka hivi sasa.
Eh, ndio hivyo sasa. Hayo ni mambo ya kifamilia zaidi, lakini ila mimi naona kabisa ile mahusiano Ni ya kutengenezwa tu, ya mchongo, ushaona. Ndio maana naona kila siku vinaibuka vitu tu. Kwa hiyo watu wanatengeneza kitu imradi wapate kupanda juu yani. Yeah.
Okay. Lakini kama unakumbuka way back huko tulikuwa tunapita pita katika page ya Zuchu, alikuwa Kauki Esma kama na birthday au watoto wake Taraji au huyo mwingine na Taia walikuwa wanapostiwa sana na Zuchu, lakini licha ya hapo tu Zuchu amemposti sana Mama Dangote kumuishi birthday, mambo fulani hivi. Unadhani kwa nini kwa sasa hivi masuala haya yamemwangia Zuchu kwa upande wake, even if wako katika ugomvi wa kiki fulani, lakini hata tunaona presenters wa WCB na wao hawajashiriki kabisa, na kama vile bwana, ukichukiwa ukiwa ugomvi na Diamond basi umekuwa na ugomvi na WCB nzima.
Ndio kama yani hapo si yani nikwambieje. Ila sidhani kama jambo lina ukweli yani.
Kwa hiyo kwa upande wako unasema kwamba uone userious kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea kwa sasa hivi.
Yani watu wametengeneza liwe kama kiuserious hivi, lakini ndio maana nakwambia hapo ukikaa siku za mbeleni huko ndipo utashuhudia ni kipi ambacho kinaendelea. Kwa sababu ni vitu vya kawaida, ugomvi wao umeanzia pale jukwani, mtu kumpandisha tu ile.
Pengine kulikuwa na maana kabla ya hayo walishafarakana huko nyuma.
Lakini vishapita yakaisha nini. Ukianza kufuatilia ni mifarakano mingi sana kwa mwaka, unaweza kupata hata mara 10.
Ndio.
Kwa hiyo mtu usishtue kwamba hizi ni kiki tu kila siku. Ushaona? Yeah.
Kwa upande mwingine pia tumeona mama yetu Khadija Kopa sio mtu mwongeaji mwongeaji sana, licha ya magomvi yaliyokuwa yanatokea na nini, amekuwa ni mtu wa kukaa kimya. Unadhani kwa nini? Na ukiangalia ni mama wa mipasho.
Ndio hivyo yani anaona kabisa.
Nao ni mama fulani ambaye hapendi kiki. Maana kwa Dangote tayari hapo.
Yeah. Kwa sababu hata ingekuwa jambo la uhakika hata mwenyewe angeingilia kati kuona mwanae nini anateseka. Lakini kila siku alikuwa akiulizwa maswala anapita hivi, ushaona. Mimi naona kama ni kitu ambacho kinawasaidia kwa sababu
Au ni kitu fulani ambacho kwa upande wake mwana mapenzi ya mtu binafsi especially mtoto sio ya kuingilia.
Afu ni kitu ambacho kinawasaidia wao wawili. Maana kila siku wanazungumziwa na wanazidi kupanda. Ukiangalia Zuchu mwenyewe waga na upepo, Diamond ndio usiseme kabisa. Kwa hiyo ndio maana wanazidi kupanda tu chati. Japokuwa sio kimziki ila kwa kuzungumziwa hivyo vitu na venyewe vitakuja baadaye watu watavichoka. Yeah, vina mwisho wake.
Lipi likija kutokea, ninyi kama wadau au watu ambao mnafuatia masuala haya mtakuja kuamini kweli hao watu wametengana? Yaani kipi ambacho mtakachokiona pengine kita improve kwamba okay kweli hao watu wameachana kabisa, au mpaka atakapotoka WCB ndio mtaamini kwamba watu wako katika relationship?
Yeah, mimi ninachojua kwamba wale wapo katika level moja, kwa hiyo kutengana inakuwa ni ngumu sana. Labda aje ajitoe mmoja kama Harmonize ama Rayvanny. Yeah, sasa hapo ndio utaona kama kweli hawa watu wapo pamoja au ni masuala fulani hivi ya kutafuta chochote kitu.
And what if kama ni mikataba inambana yeye kuwa huko, that's why yani hana jinsi, she have to.
Yeah, kwa hiyo ndo mambo ya kazi. Ndio maana ukuta yupo katika mkataba lazima apite njia hizi, apite njia hizi.